Habari yako blaza?
Unafanya nini hapa wewe chokola? Blaza zako nani? Unaona hadhi ya kuwa na blaza kama mimi? Mimi ndugu zangu wote wamesoma, sio chizi kama wewe. Sina ndugu ambaye hana akili na hajitambui kama wewe, na sina ndugu maskini. Sijui unanielewa?
Kwani nimefanya nini?
Unafanya nini hapa?
Nimekuja kuokota vyupa tu bro.
Yaani kwa hiyo umekosa sehemu zote za kuokota vyupa, umeona nyumbani kwetu ndo pa kuokotea vyupa. Sikiliza nikwambie, mama yangu na baba yangu wanalipa kwa ajili ya hizi takataka. Wanalipa serikali ya mtaa ili kuja kukusanya hizi takataka. Sijui unanielewa?
Lakini shida nini?
Unaendelea kunibishia au nimwite mama?
Hapana.
Ma!
Hapana blaza. Blaza.
Blaza yako nani? Nimekwambia usiniite blaza. Wewe mimi blaza yako nimekwambiaje? Ndugu zangu wote mimi wamesoma. Sina ndugu taila kama wewe.
Sawa.
Sina ndugu maskini kama wewe, na sina ndugu mwenda wazimu mpumbavu chokolaa kama wewe. Eh?
Kwani bro kuokota vyupa ndo maana yake mi yani samani bro, lakini
Blaza yako nani? Unaendelea kuniita mimi blaza?
hivi inamaanisha hizi chupa na hizi takataka zina thamani kubwa kwenye maisha yako kuliko utu. Binadamu wenzako wananiita chokolaa, sijasoma na vitu vingine, mwenda wazimu, kisa kuja kuokota hivi vyupa. Mama yangu alinifundisha nilipokuwa mdogo, kila chenye kuwepo basi kinakupotea. Leo kipo, kesho kitokuwepo. Nilipokuwa mdogo, wazazi wangu walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha naweza kula hata milo 30 kwa siku, lakini leo hii hawapo, wamefariki. Mimi mwenyewe nashindwa kuafford hata milo 3 kwa siku. Sidhani kama kuokota vyupa ni kosa kubwa, lakini nakushukuru, nakushukuru sana. Na kama ishu kubwa ni mimi kuchukua vyupa vyako, basi vyupa vyako hivi hapa bro.
Au
Vyupa vyako hivi hapa bro.
basi tu ndugu yangu, ndugu yangu, unaweza ukachukua tu.
Vyupa vyako. Vyupa vyako hivi hapa bro. Lakini mwisho wa siku unatakiwa utambue haya maisha, na sisi ni binadamu. Leo tupo, kesho hatupo.
Unaweza ukachukua tu vyupa hivi.